Man, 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 man. Make sure kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia itajitokeza na alama kengele ambayo itakuja hapo, utaibonyeza pia, utakuwa umejihakikishia kuwa moja kati ya wanafamilia wakubwa wanaoifuatilia Data Kubwa Online. Ni kukaribishe vyema sasa katika uchambuzi pamoja na taarifa za kina ambazo huwa zina happen mitandaoni kote. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni kusii tu ubonyeze hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Of course kama umeingia Instagram, mji ni moja kati ya mji ambao sasa hivi unateketea story, ama ni moja kati ya mji ambao hauishiwi story hapa nchini Tanzania, pia naweza kusema hivyo. Of course ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya lile bifu la Zarina Hassan pamoja na Wema Sepetu, moja kati ya mrembo ambaye anatokea nchini Tanzania, lakini pia Zarina Hassan anatokea Uganda, lakini pia ni moja kati ya mrembo ambaye amejenga makazi yake kule nchini South Africa. So ukiwafuatilia wote utagundua kwamba tayari wameingia katika mahusiano na nguli wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Alianza Wema Sepetu ambaye inasemekana pia ni moja kati ya warembo ambao waliompa jina na kumtengenezea njia msanii huyu, namzungumzia Diamond Platnumz. Kama nakumbuka kipindi hicho ndo mshikaji anaimba moyo wangu, unaona bana Mbagala anaishi kama hizo by the way, akapata nafasi ya kutoka na star Wema Sepetu na ndo mrembo wake wa kwanza naweza kusema hivyo, ama moja kati ya watoto wazuri ambao alianza kutoka nao Diamond ni Wema Sepetu, na alimpatia jina pia na kuweza kujulikana katika muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Sasa sakata ambalo linaendelea ni kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa ya kwamba kama nakumbuka kipindi ambacho Wema Sepetu aliweza kumpoteza mbwa wake ule Manunu, unaona bana, akaweza kutangaza dau la shilingi milioni 1 kwamba atampata Manunu wake na ishi kama hizo by the way. Lakini pia Zari alikuja katika ukurasa wake wa Instagram, kama nakumbuka, aliweza kushare picha akiwa na Tiffah Dangote, mtoto ambaye amezaa na Mondi, mtoto wao wa kwanza by the way. Akashare picha pale yuko na mbwa nini ameshika, unaona bana. Lakini pia akamdisi Wema Sepetu kwamba hajapoteza mbwa, lakini anataka kumpa mbwa wake kiki na ishu kama hizo by the way, kwamba amemficha mbwa wake ndani, unaona bana. So stories zilikuwaga ni nyingi. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram kuna picha ambayo aliiposti Zari na shabiki moja, ni Mtanzania huyu, ni moja kati ya mashabiki wa Zari. Alikuja katika ukurasa wake wa Instagram sema comment, aka comment ile picha akaandika kwamba Zari, we mbwa wako hajapotea kama wa Wema, akaweka alama ya ulizo kwamba anamuuliza Zari kwamba yeye mbwa wake hajapotea kama ule wa Miss Wema Sepetu, unaona bana. Lakini akeke moja kucheka, alafu Wema alikujibu vibaya boss lady, unaona bana, akamwekea emoji pale kama ya mshangao ama emoji ya kunungunika, unaona bana. So ni moja kati ya comment ambayo alidrop pale, lakini Zarina Hassan alikuja pale akusita kureply kwa mrembo huyo ambaye anaitwa The Real Kathy _TZ, akamwambia kwamba it is Ramadan, natoa msaada, she called use so, some free food, unaona bana, naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine, unaona bana. Akamdis kwamba ale chakula basi huenda akawa vizuri zaidi. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo ilionekana kumdisi dhahiri mrembo Wema Sepetu kutokea nchini Tanzania kwamba agonge msosi, labda pengine anaweza akawa oji zaidi. Bora bana. Lakini masaa machache by the way baada ya comment hiyo ama comment hiyo ambayo aliiposti Zarina Hassan kumfikia Wema Sepetu, hakusita na yeye, umeona bana, akaposti video ambayo inaonyesha msosi msosi madikodiko hapo, umeona ish kama hizo pa by the way, ish kama mapiza manini manini, mayai, juisi and so and so all. By the way aliposti video hiyo na akaandika kwamba kugombana na watu wazima ni kujifuatilia, ni kujitafutia laana na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanya kazi nafanyia kazi ushauri ya keke emoji za kusmile, kwamba hawezi kugombana na watu ambao wamemzidi umri. Ili ni dongo naweza kusema kwa sababu Zari pamoja na Wema Sepetu, Zari ni mkubwa by the way kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo hapo alimwambia kwamba siwezi kugombana na watu wazima, ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu, kwamba Zari ni mkubwa wake, pia ni msikivu, amesikia kile ambacho ameambiwa, nafanyia kazi ushauri. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo aliandika pale kwamba anafanyia kazi ushauri ambao alipewa na Zarina Hassan kwamba agonge msosi. Naona kabakiza kichwa tu, unaona bana, agonge msosi huenda mwili wake ukakava. By the way, pia katika posti hiyo ambayo alimjibu Wema Sepetu aliyomjibu Zari, comment zilikuwa ni nyingi na kuna baadhi ya masuperstar ambao walikuja pale, unaona bana, waka drop comment zao kuhusiana na hicho ambacho Wema amekizungumzia, lakini hawakwenda in deep by the way kwa ajili ya kuweza kununua bifu, unaona bana. So kila mmoja aliweza kucomment kwa jinsi ambavyo ameelewa. Dulvan alikuja akaandika kwamba nipo njiani nakuja kwako Shemu, akamtaga Wema Sepetu keke moja kukimbia manka njau. Sasa wewe Wema ni mtoto jamani, ya keke moji za kucheka, kwamba huyu ni shabiki wa Zari anamuuliza kwamba Wema Sepetu, mbona wewe sio mtoto? Unaona bana. Didi Clothing aliandika kwamba wali wa msaada kutoka South Africa. Umeona bana. Anaitwa Irene aliandika kwamba lol, kwani wewe ni mtoto dada, umechina keke moji za kucheka. Umeona comment ni nyingi ambazo zilidropishwa na mashabiki. Mwingine akaandika kwamba kwa utoto gani ulionao ka, aliandika tusi pale by the way. So ni comment ambazo zimedropishwa hapo. Mwingine akaandika kwamba jibu link liko kama umelipenda, gonga like yako hapa. Like jibu kama umelipenda. Akamwona bana. Na mashabiki ambao wamedropisha komenti zao kupitia posti hiyo ambayo ameiposti Wema Sepetu kwa ajili ya kumjibu Zarina Hassan. Ni kweli Zari amekuzidi vitu vingi mno, fanyia kazi ushauri wake. Mwingine akaandika kwamba kwa utoto huna shoga, kisa umejiweka kumkopi, sorry na kupenda, ila kiukweli uambiwe mpenzi huna utoto. Umeona bana, comment za mashabiki. Mwingine anaandika kwamba chakula tunacho, keke emoji za kucheka, msaada wake akaugawe Uganda kwao. Mwingine akaandika kwamba mtu mwenyewe ana miaka 56 anataka kukuzeesha bure. Mashabiki wa Wema na Mwataki Zarina Hassan, unaona bana. Ya, mwingine akaandika kwamba da Wema usinifanyie hivi unaharibu funga yangu. Umeona bana, ni huyu ni JB. Alikuwa kwamba Wema usinifanyie hivi unaharibu funga yangu. Mashabiki ni wengi ambao walikuja kudrop kuhusiana na hicho ambacho ameweza kukishare Zarina Hassan, ama kumjibu ama alichoweza kukishare Wema Sepetu kwa ajili ya kumjibu Zarina Hassan, moja kati ya warembo wanaotokea nchini South Africa by the way. So hiyo moja kati ya posti ambayo nimekuonyesha na I think umeelewa kipi ambacho kinaendelea sasa hivi mjini Instagram. So make sure kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia bonyeza na alama ya kengele, niambie ni kipi ambacho unakizungumzia kwa hiki ambacho nimetoka kukizungumza. Drop maoni yako hapo chini, sema comment, mimi ni comment section.